Kwa hivyo nataka niwakaribishe sana huyu akiwa the only brother ndugu Nehemiah Charles na swali moja tu kubwa ya kwamba kama sio pepo ni nini? Na ninataka nianzie mahali ambapo mnajua ya kwamba kwa sasa makanisa ama mahala pa kuabudu pamefungwa, lakini makanisa jinsi yalivyofungwa walisahau kufunga shule, na kwa sababu walisahau kufunga shule, sisi ambao tuko nyumbani na watoto wanatoka wakienda shuleni na wamebeba korona kutoka nyumbani wameenda nayo shuleni. Kwa hivyo wanapofunga makanisa, tunaamini ya kwamba makanisa ndiyo yanasambaza pepo ya korona, lakini si shule. Kwa hivyo ninauliza wapendwa, kama sio pepo ni nini? Barabarani wameruhusu watu kukaa mbalimbali kisheria, lakini kikawaida watu wako kwa pamoja sana. Na ndiposa ninauliza kila jioni saa 1 inapoelekea, watu wote wako mbioni kwa kuhakikisha ya kwamba wanafika nyumbani kwa wakati. Kwa hivyo tunajaa ndani ya magari, na kwa sababu tunajaa ndani ya magari na kanisani tuko na space kubwa, ninauliza kama sio pepo ni nini hii ambayo ilifunga kanisa na ile hali mahali pote wapendwa wanatembea wako salama tu? Korona hii inangoja Jumapili na inainuka sana, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi watu wako shughuli za kila aina, wako pamoja katika matanga, sherehe mbalimbali, soko zimefunguliwa na wanapofika Jumapili korona inainuka ndani mwao sana, ndiposa wamefunga makanisa. Kama sio pepo imefunga makanisa, ni nini hii ambayo imefunga makanisa? Swali lingine ambalo najiuliza, kama sio pepo na ile hali hospitali ambazo watu wanaenda kupokea uponyaji na kanisani watu wanaenda kupokea uponyaji, na uponyaji wa kiroho umefungiwa nafasi kabisa, na uponyaji wa miili imefunguliwa. Ninauliza kama sio pepo ya kufunga uponyaji wa kiroho, tunaweza ita hii ni nini wapendwa? Kwa hivyo mahali tulipo nisaidia kuuliza hili swali katika njia mbalimbali. Ninatamani tuelewe ya kwamba the spirit of Antichrist imeinuliwa, na kwa hivyo kwa sababu imeinuliwa, tunaamini ya kwamba haswa mimi the only brother ndugu Nehemiah Charles, naamini ya kwamba pepo ndilo limetusaidia kufunga makanisa, lakini limeruhusu sehemu mbalimbali ziende. And by the way, baa zimefunguliwa huko, hakuna corona. Corona iko tu kanisani, haswa Jumapili. Lakini ukiingia kwa vilabu mahali popote hakuna corona. Ukiingia kwa seli za polisi watu wamejaa, hakuna corona kule. Lakini inapofika tu kanisani corona inafika. And by the way, ninacheka sana maana juzi hivi majuzi tu katika Trans Nzoia hii tumekuwa na wapendwa ambao wanajiita wazee, walikataa kuja kanisani kwa sababu walitangaziwa wasije kanisani, lakini wanaweza kuenda kupokea pesa za kila aina katika sehemu mbalimbali. Na ninauliza kama si pepo ni nini hii ambayo inaweza zuia wazee kuja kanisani, lakini ile hali haijawazuia katika sehemu ya kuabudu. Kwa hivyo wanaweza enda kupokea pesa mahali popote ambapo wanahitaji na kuenda katika sehemu ya ibada imeshindikana. Mimi ninauliza the only brother ndugu Nehemiah, kama sio pepo ambayo imefunga wazee kuja kanisani na imewaruhusu kuenda kuchukua pesa mahali ambapo wanahitaji, kama sio pepo ni nini hii? Mwisho kabisa nataka niulize, kama sio pepo ambalo limefunga kanisa na limeruhusu idara mbalimbali zinaendelea. Majuzi hivi nimekuwa kwa NHIF, the biometrical registration, watu wamejaa wa kila aina, wanafanya mambo ya kila aina, msongamano wa watu wa kila aina, na ile hali tunapofika kanisani inasemekana ya kwamba kanisa linasambaza korona. Kama si pepo, wapendwa, ninauliza ni nini hii? This is the only brother ndugu Nehemiah Charles anaomba ya kwamba tusaidiane kuulizana swali hili, kama sio pepo ni nini hii ambayo imeshikilia kanisa? Nyinyi viongozi mnaojiita NCCK leaders, you have a problem and you are a problem because you have not thought of how we can best continue worshiping together. You have heard that we can close down and there's no problem, we wait. Why can't everything wait until when it's the proper time? Anyway, thank you so much. I know you may not bear with me, but this is only brother ndugu Nehemiah Charles anasema, anauliza ya kwamba kama sio pepo ni nini hii? Mungu wa amani awabariki sana. Kutoka katika makao makuu haya ninasema ya kwamba kama sio pepo ni nini?